Ili kuongeza uzalishaji wa mazao na kuhakikisha usalama wa chakula, wakulima wa kaunti ya Kirinyaga wamehimizwa kutumia kemikali za kilimo zilizothibitishwa na watafiti wa kilimo. Wataalamu wameonya kuwa matumizi ya kemikali duni na zisizoaminika yanahatarisha afya ya walaji, usalama wa chakula cha taifa na kupunguza mavuno ya wakulima. Huyu hapa Edward Nyamu na kina cha taarifa hiyo.
Wataalamu wameonya kuwa matumizi ya mara kwa mara ya kemikali zisizo sahihi yanaweza kuhatarisha afya ya walaji na usalama wa chakula cha taifa, huku pia yakisababisha upungufu wa mavuno kwa wakulima. Kwa kuzingatia hilo, wakulima wa kaunti ya Kirinyaga wamehimizwa kutumia kemikali zilizoidhinishwa pekee ili kuongeza uzalishaji wa mazao na kuhakikisha usalama wa chakula.
So we have decided that have partnership with Mazao na Afya in Kenya, and let's serve the farmer community and let's train the farmers of Kenya with the latest technology of farming, latest agronomic practices in farming, latest technology which are required to increase the yield of the farmer's field. Today in the world, climate change and food security. These two things are biggest challenge in the world.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Rainbow ML Sharma amesisitiza umuhimu wa kuwa makini wanaponunua pembejeo za kilimo katika kikao cha mafunzo kwa wakulima. Sharma amebainisha kuwa kemikali duni na bandia zinaingia sokoni, jambo ambalo limewapelekea wakulima kupoteza fedha zao.
Rainbow is having latest technology in agrochemical. It is a wonderful synergetic approach, synergetic partnership between Rainbow and Mazao na Afya. So we are very confident with such kind of partnership, we will able to train. We have target of contacting minimum 100,000 farmer of Kenya along with Mazao na Afya, and we will organize such kind of activity, not only one but series of the activity.
Sharma ametangaza kuwa kampuni ya Rainbow kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya kilimo itazuru kaunti mbalimbali kuelimisha wakulima jinsi ya kutambua na kununua kemikali za kilimo, akisisitiza kuwa kuwawezesha wakulima kupitia elimu ni njia bora ya kuongeza uzalishaji wa kilimo na kulinda maisha yao.
Tulikuwa na shida mingi sana. Tulikuwa tunapanda nyanya, nyanya zinaangamizwa na Tuta bisoluta, hoho nayo inaangamizwa na thrips, lakini saa hii tangu tuletee hii dawa inaitwa Herodi Plus tumepata jawabu na tumekuwa na furaha mingi sana, sababu ile hasara tulikuwa tunahesabu siku hizi hatuhesabu hasara, isipokuwa pengine market production is okay. Tuko na dawa inaitwa Five Star ambao ni ya mbaa. Hiyo nayo imetusaidia sana dealing with early and late blight.
This training is actually a collaborative effort between Mazao na Afya and Rainbow. We are actually trying to support the farmer in terms of knowledge, showing him the right agronomic practices that he's supposed to undertake so that he can be able to produce enough food for him to be able to sell and also maybe export.
Kwa kuwa sekta ya kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Kenya, wataalamu wanasisitiza kuwa mafunzo kama haya ni muhimu katika kukabiliana na changamoto zinazosababishwa na pembejeo bandia. Wakulima sasa wanahimizwa kununua kemikali kutoka kwa wauzaji waliosajiliwa na kupata ushauri wa kitaalamu kabla ya kutumia bidhaa yoyote mashambani mwao. Edward Nyamo, KUTV.